Katika mwaka wa 8 wa Hijra kulitokea maradhi ya mlipuko yanayofahamika kwa jina la Amwas, yameandikwa katika vitabu vya Kiislamu katika zama za Umar ibn al-Khattab. Maradhi haya yalitokea katika mji uliopo kati ya Palestine na Syria. Yalikuwa ni maradhi hatari, ni virus, ni maradhi ya kuambukiza ambayo yanawapata watu katika mifumo ya kupumua, mifumo ya hewa kama hivi ilivyo. Katika mji ule wa Amwas kulikuwepo na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na zaidi ya 100, na wote walikufa, wote walikufa, na sio maswahaba wadogo, yani majina makubwa ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ugonjwa ule uliua watu 45,000. Idadi ya watu wenyewe waliokuwepo pale, yani hii 45,000 ni sawasawa na asilimia 60 ya wakazi wa mji ule, lakini wote walikufa kutokana na maradhi hayo. Umar ilibidi asafiri kutoka Madina mpaka katika mji wa Amwas. Kuna maswahaba zake kule, akaenda mpaka Amwas. Kabla hajafika Amwas, sahaba ambaye alikuwa ni kiongozi katika mji ule, Abi Ubaida, akatoka nje kwenda kumsubiria Amiri al-Mu'minin Umar. Alipofika Umar akamzuia. Umar akaomba ripoti. Abi Ubaida akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, nasqut kal jarad, tunaanguka kama nzige, yani watu wanakufa kama nzige, na nimetoka kukuzuia usiingie ili tuone tutaingiaje katika ule mji. Amiri al-Mu'minin anataka kuingia. Wasahaba wakagawanyika makundi mawili. Wengine wakasema, ya Amiri al-Mu'minin, wewe ni kiongozi wetu, ukiingia huko ukipatwa na matatizo, ukiambukizwa maradhi yanaambukiza kwa njia ya kupumua ya hewa. Akamwambia, hapana, kama nitapata itakuwa ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Mimi nataka niingie niwaone raia wangu wako katika hali gani. Masahaba wametofautiana. Akajitokeza mmoja katika masahaba alikuwa pale, anaitwa Saad ibn Muadh, akasema, mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, idha kana bi ardin, idha kana ta'unun bi ardin wa antum biha, ikitokea maradhi ya kuambukiza ya mlipuko katika mji na nyinyi mpo ndani ya mji ule, fala takhruju minha, msitoke, kaeni humo humo ndani. Wa idha sami'tum bihi, lakini mkisikia kwamba kuna mji fulani kuna maradhi ya mlipuko, fala tadkhuluha, msiingie katika mji ule. Kwa hiyo maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alipokewa na Saad ibn Muadh yakawa yameleta fatwa pale kwamba Umar na ujumbe wake waliotoka Madina wasiingie katika ule mji kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alizuia. Na hii ndio, ndugu zangu Waislamu, leo inaitwa karantini. Watu wanazuiwa sehemu, wasisafiri, wasiingiliane na watu, lakini ilifanywa na maswahaba Mtume kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam karne 14 zilizopita. Leo ukifuatilia hali hii na vyombo vya habari, wako watu wana vijana wao katika nchi ya China na maeneo ambayo maradhi haya yametoka, na wanashinikiza warudishwe. Wanazungumza na viongozi wa serikali, wanazungumza pelekeni ndege wakachukuliwe waletwe. Kwa sheria ya Kiislamu hawaruhusiwi kutoka sehemu ile, kwa sababu madhara ni makubwa kuliko manufaa. Wataleta maradhi ambayo yataambukiza familia zao. Kwa hiyo ni bora wabakie maeneo yale yale. Kwa hiyo mtazamo wa Kiislamu katika swala hilo, sehemu inapoingia maradhi ya aina hiyo, watu hawaruhusiwi kutoka na wewe huruhusiwi kwenda. Na kama maradhi haya yataingia, na tunaomba Mwenyezi Mungu ayaepushe mbali katika nchi yetu, hizo kanuni ni lazima tuzielewe, ndugu zangu Waislamu. Utakuwa huruhusiwi kutoka sehemu ambayo upo kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Ndugu zangu, baada ya maelezo haya, Umar ibn al-Khattab akaamua kurudi na kundi lake. Lakini Abi Ubaida alikuwa hajakinai sana kuhusiana na masuala ya qadha wal qadar. Akamwambia, ya Amiri al-Mu'minin, ewe kiongozi wa Waislamu, atafiru min qadarillah, unakimbia kadari ya Mwenyezi Mungu? Kama kuingia utakufa, Na uliandikiwa kufa, utakwenda kufia Madina huko huko kama Mwenyezi Mungu amekuandikia. Unakimbia kadari ya Mwenyezi Mungu. Amir al-Mu'minin akamgeukia Abu Ubaida akamwambia, lau ghairuka qalaha ya Aba Ubaida, natamani kama haya maneno unayazungumza usingeyazungumza wewe kiongozi, yangezungumzwa na mtu mwingine. Nafirru min qadari llahi ila qadari llah. Ni kweli tunakimbia kutoka katika kadari ya Mwenyezi Mungu tunakwenda katika kadari nyingine ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tusisingizie qadar. Mtu akasema kwamba tumeandikiwa, kama tumeandikiwa kufa tutakufa tu. Haya mambo sio kufanya hivi, sio kufanya hivi, haya yana maana yote bwana, ukishaandikiwa hata uende wapi utakufa tu. Haya sio maneno ya Kiislamu. Ni lazima tuelewe kwamba kuna asbabu za kuzifuata na taratibu za kuzifuata ili kujiepusha na maradhi haya ambayo kusema kweli yanavuna roho za ndugu zetu. Muislamu ni lazima achukue tahadhari, afuate sheria za kimaumbile. Mwenyezi Mungu anasema isalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wataalamu kama nyinyi hamfahamu. Wataalamu katika masuala ya coronavirus sio sisi mashehe, ni madaktari, watu ambao wanajua masuala kama hayo. Tuwaulize kinga zinakuwaje, tuchukue tahadhari gani, tuchukue taratibu gani katika familia zetu, tujifundishe vitu gani. Hivi ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuwaulize wenye kufahamu. Cha kusikitisha sana ndugu zangu Waislamu, ukifuatilia mitandao ya kijamii wamejitokeza watu leo, utakuta anazungumza dawa ya corona imevumbuliwa, anasema namba ya simu hii hapa nipigie, mimi ninayo dawa ya corona. Subhanallah, yani jambo zito, mtu anafanya mzaha au anatafuta utapeli mule ndani. Mwingine anasema, ustadhi mmoja anasema dawa ya corona ni ruqya tu, ametoa kwenye mitandao ya kijamii, ruqya tu, mtu ana corona mpigie ruqya tu. Hatukatai kwamba ruqya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ni dawa, lakini hawa maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam 100 wamekufa. Muadh ibn Jabal amezika watoto wake watano, watoto watano katika vita ndani ya Amwas. Alikuwa hajui ruqya. Sasa wewe leo unasema ruqya dawa, tunapotosha watu. Maswala haya, maradhi haya yanatakiwa tufuate taratibu za madaktari wanasemaje, wataalamu wa afya wanasemaje. Tukipata zile ni fatwa za kisheria ambazo tunatakiwa tuwe nazo. Maswala ya adhkar, kusoma Qur'ani, kumwomba Mwenyezi Mungu yanakuja baada ya hatua zile za makusudi kabisa kuwa zimechukuliwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tusipotoshe jamii kuhusiana na maradhi haya. Ni maradhi hatari. Tusikilize viongozi wetu wanasema nini, madaktari wanasemaje, njia za kujinasua na maradhi haya ni zipi.